السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. الآية. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala, kadhalika baada ya kumsalia kipenzi chetu ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twahimizana na twakumbushana katika jambo zima la taqwa Allah. Twahusiana ya kwamba tuzidishe katika kumcha Allahu tabaraka wa taala. Umri ni mfupi na masiku ni machache, tunayoyaendea huko mbele ndiyo makubwa zaidi ambayo hayana mwisho. Kitakachotuokoa na kutupatia salama ni taqwa Allahi tabaraka wa taala. Tumcheni Allah. Ndugu zangu Waislamu, ulimwengu ambao tuko leo umefunguka zaidi kuliko ulimwengu wa jana, au kwa lugha nyingine tunaweza kusema ulimwengu wa mababa au mababu zetu umetofautiana kabisa katika kufunguka kwake na ulimwengu ambao sisi tuko leo. Waliopita hapo nyuma, lau wataregeshwa ama wataamshwa leo, wanaweza wakakataa miji waliokuwa wakiishi, wakasema hapana, mimi sikuishi mji huu. Wanaweza wakazikana baadhi ya tabia katika familia zao, wakasema hapana, familia yangu haikuwa na tabia hizi. Wanaweza wakawakana kabisa watu ambao ni wakaribu katika familia zao, wakasema katika familia yangu huyu hayuko, kwa sababu ya namna ulimwengu ulivyofunguka na mambo yalivyokuwa yaonekana dunia nzima, watu wakajikuta wamebebwa na ulimwengu unavyokwenda bila ya kuzingatia, je, dini imekubali ama haijakubali. Tuko katika wakati leo ambao ukweli waonekana ni aibu, urongo waonekana ndio mtindo. Tuko katika wakati leo uaminifu waonekana ni kubakia nyuma, lakini vitimbi na kuvunja ahadi na kukosa uaminifu, hayo ndio huonekana ni maendeleo. Hakukosea yule aliyosema fasidqu aibun Wal amanatu uqdatun, hakukosea. Leo tuko wakati ukweli ni aibu, kuwa wewe ni mwaminifu waonekaniwa uko nyuma. Wasabu ma'shuqun wa kullun ya'shaqu. Tuko katika wakati watu wapenda kutukana na kila mmoja apenda aonekane yeye pia ajua kutukana. Sasa wakati huu tuliofikia, ukiwa wewe ni mtu mwenye ghera na Uislamu ambao ndiyo dini yetu ya haki, waweza ukaketi ukatizama baadhi ya mambo kisha ukajiuliza, mbona mambo yamefikia hapa? Waweza ukaona binti wa Kiislamu namna alivyovaa, kuanzia juu ukamtizama mpaka chini, usipate kujua kwamba huyu ni binti ya Kiislamu, mpaka ukija ona kitambulisho chake ndio ukaona, ah, kumbe huyu ni Muislamu, babake, babu yake, wote aliotokana nao Waislamu, kweli huyu yuko hivi, kwa namna alivyovaa nguo ambazo hazistahiki kuvaliwa na binti wa Kiislamu. Waweza ukaja ukastaajabu wewe, mbona maneno mabaya mabaya yanamtoka yule msichana mdogo, mbona vitendo vibaya vibaya anavitenda yule binti ya Kiislamu. Ukija ukiketi hivi, haukuwa wajua kwamba yule msichana ni Muislamu, ulikuwa washangazwa na yale maneno na matendo yake. Ukijajua ni Muislamu washangaa, kweli msichana wa Kiislamu aweza fikia pale? Lakini yote haya sababu utapata ni namna ulimwengu ulivyofunguka, namna utandawazi tulioko, watu wakapotea bila kujijua kwamba wao wapotea. Ndugu zangu Waislamu, haya tulioyaeleza yote, kidhibitio chake ambacho twaweza tukakitumia na kikadhibiti mambo yakaketi vizuri, mambo yakaenda sawa sawa, kidhibitio mmojawapo ni kidhibitio kiitwacho alhayau, haya. Mimi nikiifundisha familia yangu kuwa na haya na wewe ukaifundisha yako kuwa na haya, kwa hakika tumefaulu sisi, kwa sababu mengi yafanywayo sisi familia zetu hazitofanya, kwa sababu tumewapa kidhibitio cha kuwadhibiti ambacho ni nini hicho? Ni haya. Kinyume chake, familia isipopewa kidhibitio cha haya, ndio pale jambo lolote familia ile yaweza fanya na maneno yoyote yaweza sema bila kujali, bila kuogopa. Ndio pale binti yaweza akafanya mambo yasiyofaa bila kujali, bila ya kuogopa. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia katika hadithi, inna mimma adraka nnasu min kalami nubuwati alula idha lam tastahi fasna ma shi'ta, katika maneno ambayo watu wameadiriki, watu wameyakuta, na maneno hayo yalisemwa na manabii wa zamani. Mtume asema yalisemwa na manabii wa zamani, yakapokewa yakapokewa mpaka watu wakaja kuyakuta maneno hayo. Ni maneno gani? Idha lam tastahi, usipokuwa na haya wewe, fasna ma shi'ta, fanya utakalo, kwa sababu asokuwa na haya atafanya atakalo. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la haya ambalo twalizungumzia hapa ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelisifu, ni jambo ambalo Qur'ani imelisifu. Miongoni mwa sehemu katika hadithi za Mtume ambazo jambo hili limesifiwa na Mtume ni ile hadithi maarufu tuijuayo sote, Mtume aliposema alhayau min aliman. Hii haya hii, mtu kuwa Akawa na tabia ya kuona haya kwamba siwezi kufanya kitu hichi, kwa heshima yangu siwezi kuzungumza maneno haya, kwa cheo changu siwezi kuketi mahali hapa. Hii haya hini ni miongoni mwa alama za kwamba huyu mtu ana iman. Usimsikie mtu ikawa yasema mimi sina haya, mimi siogopi haya. Haya nini? Haya za wanawake? La, huyo mtu hana iman. Haya ni katika iman. Haya anayo Muislamu mwanamume kama ambavyo anayo Muislamu mwanamke, wote watakaniwa kuwa nayo. Mtume aisifu asema alhayau min aliman. Sehemu nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akaisifu haya hiyo hiyo akasema alhayau walimanu qurina jamia, haya na iman zimekutanishwa pamoja namna hii, zimeshikana. Fa idha rufia ahaduhuma rufia al-akhar, mmojawapo ikiondoshwa na ya pili itaondoshwa. Haya na iman zinakwenda sambamba, zinashikana. Moja ikiondoka, haya ikiondoka, imani itaondoka, au imani ikiondoka na haya pia itaondoka. Haiwezekani ikaondoka moja mwenzake akabakia, mtu akawa hana haya lakini ana imani, haiwezekani. Au mtu akawa ana imani lakini hana haya, haiwezekani. Mawili haya Mtume atuambia yamewekwa sawa pamoja, moja likiondoka la pili halikai, pia nalo litaondoka. Haya na iman ndiyo ile hadithi ya kwanza hapo, utaiona namna gani yafanya kazi hiyo ya alhayau min aliman. Hivi vitu viwili vimeshikana. Katika sehemu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallama ameisifu tabia ya haya ni pale aliposema inna Allaha hayyun karimun, hakika Allah ni mwingi wa haya na ni mkarimu. Yeye ni Mola wetu, yeye pia ni mwingi wa haya. Mimi na wewe nkina nani? Lakini haya ya Allah si yetu. Haya ya Allah ni ipi? Mtume anaifafanua, anasema yastahi idha rafa'a ar-rajulu ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifran khaibain, Mwenyezi Mungu huona uzito kwamba mtu ainue mikono yake kumuomba dua, alafu Mwenyezi Mungu mikono airegeshe mitupu, dua asimjibu. Mungu huona haya jambo hilo, ukiinua mikono atakujibu dua zako. Katika sehemu ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameisifu haya katika Qur'an, sehemu tulizozitaja ni baadhi ya sehemu za hadithi. Ama katika Qur'ani ukienda katika Suratul Qasas aya ya 25, Mwenyezi Mungu yuaisifu haya wakati alipokuwa akikielezea kisa cha Nabii Allahi Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu akatwambia Nabii Musa katika ardhi ya Misri alimpiga mtu kofi, lile kofi likamfanya yule mtu aanguke afe. Habari ilipotoka kwamba yule mtu sababu ya kufa ni kofi alilopigwa na Nabii Musa, Nabii Musa ikawa yuatafutwa. Alipokuwa Nabii Musa yuatafutwa, kuna mtu Msamaria mwema akamjulisha alipokutana naye, wewe watafutwa uuliwe, toka katika huu mji. Nabii Musa akaukimbia mji, aenda aenda, hajui anapokwenda. Qur'ani yasema walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yaskun, alienda ghafla, ametokeza sehemu ya Madian, aona watu wengi kwenye kisima, wamekwenda na wanyama wao kuwanywesha maji wale wanyama wanaowachunga, mbuzi kama ni kondoo, kama ni ng'ombe, ni ngamia. Nabii Musa wakati yuko kando, Qur'ani yasema wawajada min dunihim imra'ataini tadhudan, akatahamaki katika kundi la watu wanaonywesha wanyama wao maji, kuna wanawake wawili Wanawazuilia wanyama wao wasiende kunywa maji, na ilhali wamekuja nao pale ili wanwe maji, halafu wanawazuia wasinwe maji. Jambo hili likamshangaza. Sasa munkuja nao kazi gani hapa? Munkuja nao ni wanwe maji, munkuja nao alafu mwawazuia wasinwe maji. Akawauliza wale wanawake, ma khatbukuma, kuna nini kinachoendelea? Shida iko wapi? Wanawake wakamjibu, la nasqi hatta yusdira ria, hatuwezi kwenda kuonesha wanyama wetu maji sisi mpaka ule mkusanyiko wa wanaume wamalize waondoke, kwa sababu sisi ni wanawake, hatuwezi changanyikana na wanaume. Nabii Musa tayari akaelewa hawa ni wanawake waliopewa malezi hawa. Hawa lau wangelikuwa ni wale wengine tayari wangelikuwa washakwenda wakapigana vikumbo, wao pia watakawatie maji. Wanawake wamekaa kando mpaka wanaume wamalize, hawa wana malezi. Nabii Musa akachukua yeye jukumu la kuwasaidia kuwanywesha wanyama wao maji. Fasaqa lahuma, akawanyweshea wanyama wao maji. Thumma tawalla ila dhilli, akaenda kando kwenye kivuli cha mti mwenyewe akatulia, akawa muomba Mwenyezi Mungu dua, ya Rabbi, ikiwa kuna kheri yoyote basi mimi naihitajia, kuna kheri yoyote ya Rabbi nipe. Wanawake wakaondoka na wanyama wao hao warudi zao nyumbani. Mabinti hao kumbe ni watoto wa Nabii Allah Shuaib alayhi salatu wassalam. Wakifika nyumbani, baba aona, mbona leo mapema, time sizo mnazorudi, ehe, kuna nini huko? Wasichana wakamsifia baba, tumekutana na kijana mwaminifu kadha wa kadha, akatusaidia kunyesha wanyama wetu maji. Nabii Allah Shuaib akapenda msaada uliotolewa na Nabii Musa, na Qur'ani imetufunza hal jazau lihsani illa lihsan. Kijana amefanya wema na we muoneshe wema. Nabii Allah Shuaib akamtuma mmoja wao, nenda kamuite aje hapa nyumbani, nataka kumuona. Sasa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu yaeleza huyu msichana wakati yuenda kumuita Nabii Musa alikuwa ni msichana mwenye haya kiasi gani katika kutembea kwake na kila kitu. Qur'ani ikasema katika kuisifu haya, fajaathu ihdahuma, wakati Nabii Musa yuko pale chini ya mti kwenye kivuli, alimjilia yeye mmoja wa wale wanawake wawili, tamshi ala istihyain, atembea juu ya mwendo wa haya. Yeye ni msichana yuwaja, lakini ukimwangalia atembeavyo ajavyo, wajua huyu ni msichana, ule mwendo wake ni mwendo ambao una haya ndani yake. Qur'ani ikausifu ule mwendo, namna ulivyotulia, namna ulivyo mwendo mzuri wenye haya, ulivyo mwendo wenye adabu. Maana yake kinyume chake, kuna mwendo mwingine ambao hauna haya, hauna adabu, hauna heshima. Wenyewe waupenda, wauita catwalk, tembea nao ili mtu aonekane kwamba yeye ni wa sasa. Mwendo ikawa mtu atembea mguu huu, mguu huu, mguu huu, mwendo ambao haufai hata siku moja kutembewa na wanawake wenye heshima zao, lakini wale wasio na adabu wale ndio mwendo ambao wao wenyewe huona hapa tumetembea. Qur'ani yaisifu haya iliyoko kwenye mwendo wa huyo mwanamke, yasema fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, babangu akuita akakulipe malipo ya kutunyeshea wanyama wetu maji. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu imeisifu tabia ya haya. Lakini lau warudi nyuma zaidi, yani warudi wakati wa Nabii Allah Adam alayhi salam, utakwenda kupata ile mwanadamu kuona haya kuketi mwili wazi, kuketi uchi, kuketi bila nguo. Hichi kitu kuanzia mwanadamu wa kwanza ambaye ni Nabii Adam, Mwenyezi Mungu tayari alishakitoa katika maumbile ya mwanadamu. Yani mwanadamu imetolewa kwake kuketi uchi aone ni kawaida, imeondoshwa. Bali akiwa uchi aona haya, akiwa bila nguo mwanadamu aona haya. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, falamma dhaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Nabii Adam pamoja na mama yetu Hawa walipoonja lile tunda ambalo wamekatazwa kula, ziliwavuka nguo zao. Na mwanadamu ametiliwa haya kwenye maumbile yake. Kuketi bila nguo ni kitu hakubaliani nacho. Wale waketio bila nguo, ule ni mwenendo wa kihayawani, ule si mwenendo wa Kiislamu kabisa. Ndio yule mmoja katika ulama katika miaka ya nyuma 1960 huko alipokwenda sehemu za Amerika akaishi, kisha baadaye akaandika akasema, watu walioendelea katika dunia yao, walioendelea katika kusoma, walioendelea katika kila sampuli ya kusonga mbele, lakini ukija hivi kuwaangalia kwenye tabia zao, wao na wanyama hakuna tofauti yoyote. Walete kwenye elimu, nani anayewafika wao? Walete kwenye maendeleo, nani anayewafika wao? Walete kwenye kila kitu, nani aliyepiga hatua kualiko? Walete kwenye akhlaq, walete kwenye tabia mzuri. Mtoto amtukana mzazi wake wala haoni jambo lolote. Watu wafanya maovu wala hawajali. Uchafu huna ule, watu wala hawaogopi. Katika tabia asema wako nyuma, hawana tofauti na hayawan, hawana tofauti na wanyama. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametia katika tabia zetu, hatupendi kuketi uchi. Mwanadamu akiwa uchi na haoni haya, hiyo yashangaza. Anawezaje kuketi uchi? Haya haoni, kwa sababu kilichotiwa kwake ni kwamba lau yatokea nguo zikamvuka, basi utamwona yuakimbilia kujistiri, kwa sababu haya imetiwa ndani mwake. Baba yetu na mama yetu zilipotoka nguo zao, Qur'ani yasema watafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna, wakawa wanajiambatanisha na majani ya peponi ili wasiwe wamebakia bila chochote. Ndio yule mmoja akaandika akasema, saqata an-nasifu walam turid isqataha fatanawalathu wattaqatna bilyadi. Mwanamke mmoja mwenye heshima na adabu zake, mtandio ulimwanguka. An-nasif ni mtandio. Asema saqata an-nasifu, ulianguka mtandio wewe wenyewe. Walam turid isqataha, hakuwa amedhamiria kuangusha, mwenyewe yuko katika shughuli zake, mtandio ukamwanguka, kichwa kikabakia wazi. Kwa sababu ni mwanamke mwenye haya, hakuendelea hivyo hivyo, yani ndio ukabakia kwenye shingo mwenyewe, apiga zake maraundi na mitaa bila kujali, yani ndio hivyo, shake kichwa wazi, angalieni nywele zilivyo. La, anasema fatana walatuhu, mtandio ulipomwanguka akachuchumaa kuokota, wattaqatna bilyadi, lakini akajikinga tusimuone kwa mkono wake. Yani wakati wa chuchumaa kuokota mtandio akaeka mkono kwenye kichwa kuonyesha ya kwamba sikuridhika mimi nywele zangu zionekane. Lakini wako wapi hawa? Wako wapi hawa ambao utamwanguka na awe wakati wa uokota ajifinike angalau na mkono? Wa wapi? Mtu huweka hapa akatoka hapa hadi marikiti, wala habari hapati. Huweka hapa kwenye shingo na yuwasafiri kutoka hapa aenda zake labda mbali, habari haoni, mwenyewe yuone uko sawa kabisa. Watu walipokuwa masomoni kule Lamu, mmoja katika maustadhi wetu, Mwenyezi Mungu ampe afya, yuko hai na ampe umri wa kheri inshallah. Ilikuwa tukiwa tutembea naye njiani, kiona mwanamke katika wale akhlaq hawana, ameweka mtandio kwenye shingo, alikuwa akimfuata akimwambia, naomba unipatie mimi huo mtandio, kuna watu ambao wauhitajia kufunikia vichwa, watu maskini hawana nguo, wewe naona hujui kazi yake. Kwa upole, kwa utaratibu, basi usiulize msonyo huo, usiulize msonyo wa nguvu. Manake si kwamba yeye yauitisha kweli, ni kama kumkumbusha kwamba huo sehemu yake sio wapi, sio shingoni, sehemu yake ni wapi? Ni kichwani. Kwa hiyo kama umeisahau kazi yake, wako ambao wanauhitaji, nipe, nitapelekea. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo amelisifu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifiwa kwamba alikuwa mwingi sana katika upande wa haya. Haya hii iko riwaya ya al-Imam ad-Dailami kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Siku moja aliulizwa na Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, akamwambia ya Rasulullah, ma alamatul mu'min, ni ipi alama ya mu'min? Yani ukitaka kumjua mu'min, alama ambayo ukimtizama utamjua nayo. Mtume akamwambia sittatu ashya, kuna mambo sita, yote ni alama ya kumjua mu'min. Akasema sittatu ashyaa hasan, mambo sita ni mazuri, walakin fi sittatin minan nasi ahsan, lakini sita hayo pamoja na kuwa mazuri, yakishikwa na watu wengine sita yatakuwa mazuri zaidi. Mambo gani? Mtume akaanza kusema al-adlu hasan, uadilifu ni jambo zuri sana, walakin fil umarai ahsan, lakini uadilifu ukifanywa na viongozi unakuwa mzuri zaidi. Mtume akasema la pili, akasema wasakhau hasan, upaji kutoa ni kitu kizuri, walakin fil aghniyai ahsan, lakini matajiri kutoa ni vizuri zaidi. Akataja la tatu, walwarau hasan, mtu kujichunga na maovu ni jambo zuri, walakin fil ulamai ahsan, lakini wanazuoni wakijichunga wao kwanza ni vizuri zaidi. Akataja la nne, wasabru hasan, subra ni jambo zuri, walakin fil fuqarai ahsan, lakini subra wakiwa nayo mafukara ni uzuri zaidi. Akataja la tano, wataubatu hasan, kutubu kwa Allah ni jambo zuri, walakin fi shababi ahsan, lakini wanapotubu mabarobaro ni uzuri zaidi. Akamaliza la sita ambalo ndilo tulitakalo kulingana na hotuba yetu ya leo, akasema wal hayau hasan, na haya ni jambo zuri sana, walakin fi nisai ahsan, lakini haya wakiwa nayo wanawake inakuwa ni uzuri zaidi. Ndugu zangu Waislamu, twende katika sehemu yetu ya mwisho ya kuikamilisha khutba yetu ya leo, pamoja na kuwa wakati umeshaanza kumalizika kabisa. Kuna mambo ambayo takriban manne na yawezekana ni zaidi ya hayo, ambayo haya kwa ufuatiliaji wetu ni wazi ya kwamba yana mchango mkubwa katika haya kuondoka majumbani mwetu, mijini mwetu, kuondoka kwetu sisi wanaume na kuondoka kwa wanawake. Lakini mambo haya zaidi tutataja kwamba ni upande wa wanawake, kwa sababu wao ndio haya kwao yatakikaniwa zaidi. Mambo manne haya lau utayahakikisha hata wewe nyumbani mwako, basi utafaulu kwa kiasi kikubwa. Jambo la kwanza wanasema ni alhurriyatu zaida, uhuru uliozidi. Yani msichana katika nyumba akapewa uhuru na wazazi wake, uhuru uliopita mipaka, uhuru wa kwenda anapotaka, uhuru wa kutembea na anayetaka, uhuru wa kuketi na anayemtaka, uhuru wa kurudi nyumbani muda anaotaka, uhuru hata wa kutumia simu. Unapozidi utampelekea binti ya Kiislamu, hata barobaro wa Kiislamu pia utampelekea uhuru huo katika upotevu na katika kukosa haya katika mwenendo na maisha yake ya kila siku. Wale wazazi waliokuwa wakiwafunga watoto wao na kuwabania watoto wao, sio kuwa walikuwa hawawapendi, wapenda sana, bali wao ndo wakiwapenda zaidi kuliko sisi mapenzi yetu kwa watoto wetu leo, wao wakiwapenda zaidi. Wale wazazi ambao walikuwa wakiwaamuru watoto wao wanapoamka asubuhi, kwanza kabisa wanasoma kama ni nyiradi, wanasoma Qur'ani, wanapata swala ya alfajiri, wanasoma kama ni hizbu msikitini, wana nyiradi za baada al-maghrib, magharibi nyumbani tusome nyuradi. Wale hawakuwa kwamba ni wajinga eti hawawapendelei watoto wao kheri, bali wao ndio walikuwa na akili. Ama sisi tuliowaatarebi watoto wetu, Njoo, rudi, nenda, muhimu mimi saa 4 nikuone hapa nyumbani. Wasikia? Saa 4 ndani. Yani mwenyewe ndo aona amepanga sherehe, amemaliza. Umeenda wapi? Ulikuwa na nani? Ulitembea wapi? Uliongea na nani? Hiyo si muhimu. Muhimu mimi namtaka saa 4 kamili uko ndani ya nyumba. Mimi sitaki machezo, mtoto wangu naweza mkata maguu. Urongo mtupu, ukati hata kucha. Urongo mtupu. Yani hakuna ukweli wowote hapo kwamba eti mimi nikishapeleka unga, sukari, mchele, mafuta, wamepikiwa, mimi ndo baba bora, nishamaliza majukumu yangu. Bado kuna mambo wewe hujayafanya, bado watakikaniwa uwafunze wanao haya, ndiyo mawimbi yaliyoko yasiwateke. Tutembeeni ndugu zangu, mtandao huu wa TikTok huu tutembeeni, upate kujua namna gani banatu wameharibika. Wala asikwambie mtu kwamba ukiingia utakuwa sijui nini. Ingia upate kuongoza watu, upate kujua tabia zinazoharibu watoto wa Kiislamu. Imekuwa kila mmoja ataka ajivunie kwa uovu na machafu, kila mmoja ataka aonekane yuko mbele. Sawa, onekana uko mbele kwa kitu gani? Kwa madhambi matupu. Tangu lini watu wakashindana katika kufanya madhambi? Tangu lini watu wakashindana katika kutenda maovu, katika kumuasi Allah? Watu washindana katika kheri. Qur'ani imetuambia wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, watu washindane katika mazuri. Maovu watu walishindania nini? Walishindania wapi? Lakini yafanywa. Sasa alhurriyatu zaida, uhuru uliozidi, uhuru uliopita mipaka ni moja katika sababu za kupoteza haya katika mabanati wetu, ni moja katika sababu za kupoteza kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Hii ni sababu ya kwanza ambayo tumeieleza na tumeikatakata sana kwa sababu ya kuchunga wakati. Lakini twende katika sababu ya pili. Katika sababu ya pili wanasema at-taqlidu al-a'ma lilkuffari wat-ta'amruk. Tutumie lugha hiyo, at-ta'amruk, mtu kufuata makafiri kipofupofu na kujiona mwingi wa Uamerika. Sijui nikisema mtu kujiona ana Uamerika mwingi, sijui kama nimefahamika yani. Haya masala ya mtu kujifanya na Uamerika mwingi, mtu kujifanya yeye ajua kuwaiga wale sana, haya masala si mazuri, si mazuri kabisa, hayaongozi bali yapoteza. Ni nani ambaye atafuata kule amfuate aliyoko mzuri? Nani? Yani kuna watu kule yuwaiga au watu wazuri. Nani? Nani ambaye kuna watu kule ndo role model wake ambao kila kiketi yuwafuatilia wao katika kila kitu na ni wazuri? Nani anayefuata mtu mzuri kule? Hakuna hata mmoja, isipokuwa labda wale ambao pengine hatufahamu. Lakini kulingana na ilmu yetu ni kwamba wengi wanaoandama kule na kuwafuata walioko kule, wengi wafuata yale maovu yao na machafu yao yaliyoko tu. Kuna lingine. Mtu yamfollow mtu katika sijui Instagram, katika nini, wafollow ili uone nini? Afollow ili aone machafu tu, hakuna kitu kingine. Sasa haya masala ya kufuata kipofupofu haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakataza, akasema nyinyi mutakuja kufuata mwenendo wa wale waliokuwa kabla yenu, hatua kwa hatua, shibri kwa shibri. Lau itafika mahali waingie katika shimo la mburukenge, hata nyinyi pia mtaingia. Masahaba akamuuliza Mtume, hao tutakaofuata kina nani? Mayahudi na Manasara. Mtume akauliza nani mwingine? Nani wengine? Nani wengine ambao mtawafuata? Ni hao. Na ndio mahali tulipo sasa, kila mmoja kujivunia kwa Uislamu, kujivunia kwa mienendo ya Kiislamu, tabia za Kiislamu, aona huko ni kubakia nyuma na ni ushamba na ni kupitwa na wakati. Lakini kujivunia kwa tabia za kimagharibi, tabia za kihayawani, huko ndiko kuendelea na ndiko kuonekana wewe ndio mtu mwenyewe, ndio kila kitu. Haya zimewekwa wapi? Ndugu zangu Waislamu, nenda kadhalika katika sababu walioiita atajammulu zaidu an haddihi wa biduni raqaba, mwanamke wa Kiislamu kuwa na tabia ya kupenda kujipamba Hampambii mumewe, wala wazazi wake hawamfuatilii kujipamba huku ajipambia nini. Kuolewa hajaolewa pengine, lakini mapambo hayamtoki katika uso wake kama mke wa mtu. Hana mume, lakini ashindana na wenye waume katika kujipamba. Labda lau wamuona atembea na mamake, ya kubidi uulize mama yupi pale, kwa namna binti alivyomchomoa mama kwa kujipamba, na hata kuolewa bado. Wewe wataraji baada ya mapambo yote hayo atakubali, kisha baadaye ende akakae ayafute tu yale? Lazima atataka kuyaonyesha watu wajue, jamanini, msione mwajua nyinyi kujipamba, ntizameni na mimi. Lazima atataka kuwawekea watu, ndio pale atapost hapa, apost pale, apost pale. Akishapost ampata nini? Likes nyingi, comment nyingi, thumma kana madha, what next? Ushapata hizo, kisha. Lakini ndio ambao kwamba wenyewe waona wameendelea kule kupenda kujipamba, ndio maumbile ya mwanamke. Taban Qur'ani imetuambia aw man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Lakini mapambo hayo yamewekewa mipaka na yamewekwa mtu wa kufanyiwa. Mapambo yawekwe kwa mume. Mpaka Mtume akafikia kusema haifai mwanamke kuacha kujipamba zaidi ya siku 3, kisa na sababu yuko katika msiba. Haifai ila iwe ni msiba wa mume. Hata babake mzazi au mamake akiondoka ulimwenguni asipitishe siku 3 bado hajampambia mumewe. Mtu ambaye mwanamke aweza keti muda mrefu hajajipamba ni mumewe akifa, ndo ataketi miezi 4 na siku 10 hajajipamba, kwa sababu mume amekufa, huo ni muda wa eda. Walobakia Mtume atasema siku 3 ni nyingi mwanamke wa Kiislamu kuketi hajampambia mumewe. Ndugu zangu Waislamu, ama hivi vipindi hivi ambao ndio sababu yetu ya mwisho, hivi vipindi tunavyoviona katika maruninga yetu, iende itakapokwenda, lakini ni vipindi ambavyo vaiondoa haya majumbani mwetu shay'an fa shay'an, kidogo kidogo. Hivi vipindi ambavyo twavitizama, viwe vya Kimexico, viwe sijui vya Kiamerika, viwe sijui vya kinini, vyote vya Kihindi, vya kiwapi, vyote si lingine ila ni kuiporomosha haya ya mwanamke wa Kiislamu kidogo kidogo. Mwanamke wa Kiislamu yuangalia, akuta kuna baba alitembea na mke wa mtoto wake, aona kumbe mambo yako duniani haya, kwa hiyo hata mimi naweza nikatembea na baba mkwe wangu ambaye kwamba ndio baba mume wangu kabisa, lakini naweza nikamkodolea macho. Mambo yako yale, angalia kule yafanyika, angalia, aona kuna mahali palifanyika, yajifunzia hapo, kumbe na mimi naweza, kumbe kuna nguo hizi naweza ba, kumbe kuna haya yote. Ndugu zangu Waislamu, ni mambo ambayo kwamba yatuharibia mujtamaa wetu, yatuharibia jamii na banati zetu kidogo kidogo. Wajibu wetu ni nini? Wajibu wetu ni kuhakikisha twawaregesha hawa katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuhakikisha twawaregesha katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chochote ambacho twajua hichi chaelekea katika kuharibu na Mtume amekikataza, sisi ndio wa kwanza tuwe tukipiga vita. Hayo ni kwa usalama wetu wenyewe na vizazi vyetu nyuma. Inshallah taala, ndugu zangu Waislamu, haya tuliyozungumza tutaraji Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kuyafanyia kazi sisi na nyinyi kadhalika muweze kuyafanyia kazi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.